Ni hofu gani iliyoondoka mioyoni mwa wanadamu? Hofu ya Mungu imeondoka mioyoni mwa wanadamu. Huo ndio ujumbe, na ni ujumbe wetu wa leo, Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 3, mwezi wa 4, 2023. Ujumbe huu ni kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mataifa yote na vizazi vyote duniani. Amen. Amen. Nazungumzia ujumbe unaosema hofu imeondoka mioyoni mwa wana. Hofu ya Mungu imeondoka mioyoni mwa wanadamu au mwanadamu vile vile, mwa mwanadamu au mwa wanadamu. Hofu ni nini? Ni ile hali ya mtu kuonyesha kuogopa aliye mkubwa au aliye na mamlaka. Hofu. Hofu ni hali fulani hivi inaonyesha uoga fulani hivi. Uoga, kumwogopa yule aliye na mamlaka aliye juu yako, au kumhofu yule aliye mkubwa, kama vile unavyoweza kuona hofu kwa watoto na baba, kwamba watoto wana hofu juu ya baba yao, wanakuwa katika hali ya utii, hali ya unyenyekevu, hali ya adabu. Ni kwa nini? Kwa sababu wana hofu, wanamhofu baba yao kwa kuwa ni mkubwa. Hivyo hofu italeta kitu kinaitwa kutii, hofu italeta heshima. Amen. Hofu. Kwa hiyo hofu ni ile hali ya mtu kuogopa aliye mkubwa na kumnyenyekea. Hiyo ni hofu. Amen. Ukiona mtu hapana kunyenyekea kwa aliye mkubwa, tambua ana hofu ndani yake. Yaani anamuona yule mkubwa pamoja na yeye wako sawa. Amen. Hivyo ujumbe wangu unasema hofu ya Mungu imeondoka mioyoni mwa wanadamu. Kwa nini? Mungu ni mkuu. Amen. Mungu ni mkubwa. Amen. Na hivyo sisi lazima tumhofu Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mkubwa. Amen. Kwa sababu Mungu ni mkubwa, basi sisi wanadamu tunapaswa kumhofu Mungu. Amen. Tunapaswa kumtii, kumnyenyekea, kumtii, kufuata maelekezo yake. Amen. Biblia inaniambia katika Mwanzo, nataka nikuonyeshe kwamba kuna mahali hofu ilikuwa imeondoka. Ibrahimu anatuambia mahali fulani alifika katika Mwanzo 20 mstari wa 11. Biblia inatuonyesha wazi kwamba kuna kipindi hofu iliondokaga mioyoni mwa watu. Ilikuwa haipo, ilikuwa haipo kabisa. Ukisoma Mwanzo 20 mstari ule wa 11 utagundua kitu hiki cha ajabu sana. Biblia inasema kilichotokea hapo hapo alichokutana nacho Ibrahimu mahali fulani. Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Ibrahimu anaenda sehemu moja palikuwa panaitwa, ukisoma vizuri utaona ni Gerari. Alikuwa Gerari. Na huko akakutana na mfalme mmoja huko Gerari, alikuwa anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anatawala katika eneo la Gerari. Pale Gerari inaonekana watu wa Gerari walikuwa hawana hofu. Hata mfalme mwenyewe alikuwa hana hofu. Mfalme mwenyewe alikuwa hana hofu ya Mungu. Hakuogopa watu, hakuogopa kwamba kuna Mungu wala kuogopa wakubwa wengine. Kwa sababu alikuwa mfalme na watu wake inaonekana walikuwa wabaya, walikuwa hawana maana. Ndio maana Ibrahimu akasema, nilipofika hapo yakini aliona kabisa pana watu ambao hawana hofu. Hawana hofu ya Mungu hao. Mtu mwenye hofu ya Mungu lazima atakuwa mnyenyekevu, mwenye uoga, kicho cha Bwana kinamtisha. Amen. Amen. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi, Ibrahimu anasema kwamba alipofika katika Gerari, alipokuwa anatawala mfalme Abimeleki, miaka hiyo katika Agano la Kale, Mwanzo sura ya 20 11 mstari, anaanza kusema mahali pale aliona watu waliokuwa hawana hofu ya Mungu. Amen. Na kwa njia hiyo ilileta shida, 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 matatizo kubwa. Kwa sababu nini? Hofu ile aliona haipo. Wanataka kubaka mke wake au kumnyang'anya mke wake. Sio tu kumnyang'anya, wanataka kumuua ili wachukue mke wake. Nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Hofu ya Mungu haipo. Yaani mwanadamu amegeuka, ameacha hofu ya Mungu. Sasa anataka kumchukua mke wa mwenzake mpaka amuue. Naye ni mambo yanaendelea ulimwenguni. Sasa kwa nini nazungumzia habari ya hofu? Kwamba hofu Kuna wakati ilikuwa ionekani kwenye mioyo ya watu. Ilikuwa ionekani kwenye mioyo ya watu kwa sababu ya mambo mbalimbali kama wafalme. Mfalme Abimeleki ndo anamtaka mke wa Ibrahimu na anataka amuue Ibrahimu ili apate mke wake Sara, amchukue. Ibrahimu akaona hapa hakika hapa hapana, watu wenye hofu ya Mungu hakuna. Ile hofu ambayo inawadhibiti watu wafanye mambo kwa utaratibu pale imeondoka, haipo. Ibrahimu hakuiona. Kwa sababu gani? Wanataka kumuua wamchukulie Sara mke wake kipenzi. Ha! Angalia kitu hiki kilivyokuwa cha ajabu. Kulikosekana nini? Hofu. Pale panapokosekana hofu ya Mungu, matendo ya ajabu yanaanza kutokea. Amen. Mambo ya ajabu yanazaliwa pale panapokosa hofu ya Mungu. Amen. Pale Gerari palikosa hofu ya Mungu, watu wa pale, mfalme na watu wake walikosa hofu ya Mungu. Mfalme akaanza kusema, henyi nendeni mkaletee huyo mke wa Abrahamu, na wanataka kumuua Ibrahimu wa watu. Kwa nini? Kwa sababu ya mke wake. Kwa sababu gani? Hofu ilikosekana ndani ya moyo wa mfalme huyu. Hofu ilikosekana ndani ya wale watu, na wanataka kumchukua mke wa mwenzao na wamuue Ibrahimu, wachukue mke wake. Baada ya kumuua Ibrahimu na kumchukua mke wake, nini kingetokea? Kuna kitu kinaitwa dhambi. Dhambi ya kuua ingewatesa maisha yao yote. Lakini ashukuriwe Mungu akamuonya yule mfalme moja kwa moja, akamuonya mwenyewe na akawa ameacha jambo hilo. Nini ninapozungumzia hofu imeondoka mioyoni mwa wanadamu, tupo kwenye hali mbaya ambayo inaendelea ulimwenguni, hali ya sintofahamu. Hiyo inapasua vichwa vya wakuu. Mwaka uliopita ulikuwa ni 2021 22, tulianza kuingia kwenye wimbi la corona, wimbi ambalo lilileta mateso kwenye mioyo yetu, likatikisa uso wa dunia. Nadhani kuanzia 2019, 2020 mpaka na kuendelea hapa katikati. Likaja wimbi hilo likapungua, sasa tukaanza kutembea kwa amani na mataifa makubwa yakasema kuisha corona. Amen. Vidhibiti vyote vya mwendo kasi na nini, vidhibiti vya mambo yote, mikusanyo na nini vikaondoka. Sasa hivi huwezi kukuta mandondo ya kunawa, kuvaa barakoa, hamna, ni sehemu moja moja chache. Amen. Wimbi lililokuja kipindi hicho likawa limetusumbua likapita. Lakini hebu tuangalie wimbi lililoanza kwenye Biblia nyakati zile tena katika Biblia. Watu waliokosa hofu ya Mungu mpaka wakashiriki na wenyeji wao kushiriki matendo maovu. Kwa sababu gani? Na tunapojifunza mambo haya, nataka nikwambie kwanza, jifunze sana kuto kushiriki mambo mabaya na jirani yako ama rafiki yako. Hayawezi kukuacha salama kwenye moyo wako au maisha yako. Amen. Napozungumzia hofu iliondoka mioyoni mwa wanadamu, iliondoka kweli kweli. Tunaona Mwanzo 20:11. Ibrahimu anatuonyesha kitu alichokutana nacho Gerari kwa mfalme Abimeleki aliyetaka kumuua yeye mwenyewe na amchukue mke wake. Ibrahimu akabidi adanganye aseme huyu ni dada yangu. Huyu ni nani? Ni dada yangu, ili kuepusha mauti kwake. Na alikuwa kweli ni kweli ni dada yake, kwa sababu alikuwa ameoa mtoto wa mjomba wake. Lakini ukweli ni uongo uliokuwa una ukweli ndani yake. Si uongo ambao ulikuwa umempoteza, ni kweli. Kwa sababu alisema alipooa, ukiangalia Mwanzo, Abrahamu alienda kuoa wapi? Kwa mjomba wake. Alienda kuoa kwa mjomba wake pia. Ndivyo ilivyokuwa desturi ya Israeli kipindi hicho, ili kujenga ukoo usiende kupotea. Amen. Lakini mimi hapo sio somo langu. Sasa nataka tuende. Nataka tuangalie jinsi gani hofu ilikuwa imeondoka duniani kwa kitambo kirefu, na mpaka Mungu akaachilia ghadhabu kwenye maisha ya wanadamu wa kila kizazi hicho kilikuwa kinaishi. Uovu huo haujawahi kutokea mahali pengine popote ulimwenguni tangu hapo ilipokuwa Sodoma na Gomora mwanzo. Sodoma ilikuwa ndiyo wenyeji wa mji walioanzisha machafuko. Wakaja wengine wanaitwa Gomora, wakajiingiza na wenyewe wakaishikamana, wakaanzisha huo ukahaba au huo ushoga ambao ulikuwa umepita kawaida, ambao ulikuwa hauna hofu ya Mungu. Sodoma ulikuwa ni mji ambao hauna hofu ya Mungu duniani katika agano lile la kale. Sodoma na Gomora. Sodoma ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umebeba maovu. Kitovu cha maovu duniani ulikuwa ni mji wa Sodoma. Sodoma uliokuwa bahari ya chumvi. Pembeni pembeni kidogo kulikuwa na hali nzuri ya bustani nzuri.
Miti mizuri, watu wakafananisha na Eden, yani paradiso. Watu wa kule hawakujali maisha ya kwa kuna Mungu wala kumhofu Mungu. Watu waliokuwa wanaendelea kuishi pale pembezoni mwa bahari inaitwa Dead Sea, yani bahari mfu. Bahari ya chumvi ni bahari iliyokufa. Ni kwamba yenyewe haitoi maji yoyote kwenda nje. Yenyewe inapokea maji kuingiza, na hayajai na wala yamwagiki na wala yatapikwi. Yenyewe ni nzito na wala watu wakiingia hawazami. Unaingia mwisho ni hapa, huwezi kuzama chini. Hiyo ni bahari mfu, ipo mpaka leo, inaitwa bahari ya chumvi, Dead Sea kwa Kiingereza. Amen. Watu wakawa pale pembeni kwenye mazingira ya uwanda wake wa pembeni mwa bahari ile, wakaanzisha mji pale ukaitwa mji wa Sodoma. Na mji ule wa Sodoma ukawa ni mji wa kupendeza, ulikuwa na gerari nzuri, miti mizuri, bustani nzuri zilikuwa zimepambwa. Watu wakageuka wakajiona wao ndio wao kwa sababu ya utukufu waliokuwa nao, kwa mazingira waliokuwa nayo, wakaona hakika hakuna Mungu. Baada ya kuona hakuna Mungu, ndipo walianza matendo mabaya maovu. Tunasoma katika Mwanzo sura ya 3 ya sura ya 18 mwishoni kule utaona Ibrahimu na malaika, sura ya 18. Lakini tunataka tuangalie sura ya 19, ndipo inaeleza zaidi zaidi habari za Sodoma na Gomora. Amen. Lakini sura ya 18 mistari yake ya mwisho mwisho utaona malaika waliokwenda kwa Ibrahimu kwa ajili ya kwenda kuteketeza Sodoma na Gomora, waliotaka kwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini kwa muda mfupi Biblia inasema Abrahamu alianza kusema, je, ukiona 50 utaangamiza? Hapana. Ukiona wenye haki kadhaa utaangamiza? Hapana. 25 utaangamiza? Hapana. Ukiona watano, je, wenye haki utaangamiza? Hapana. Ukiona watano wenye haki? Hapana. Akasema, Baba, naomba tu, mimi naomba ninavyoendelea kusema na wewe kama mwenye haki, lakini naomba tu unisikilize, kama utaona 10. Akasema hapana, sitaangamiza. Nani? Bwana. Baadaye akamwambia Abrahamu, tunaenda kwenye huo mji, tusikufiche tunachoenda kukifanya. Tunachoenda kukifanya huko Sodoma ni kitu kibaya na Gomora. Kinachoenda kutokea ni kitu kibaya. Kwa sababu gani? Dhambi zao zimelia mpaka mbinguni kwa Mungu. Kuna dhambi zinazolia mpaka kwenda kwa Mungu. Kuna dhambi zinazolia mpaka zinamgusa Mungu, anakasirika, anasema hii sistahimili, hii inapiga. Ndio walioifanya Sodoma na Gomora. Wenyeji wale wageni kutoka, yani wale waliokuwa majirani zake walikuwa ni Gomora. Hakuna uovu mbaya waliofanya Sodoma na Gomora, nao wakaufurahia, wakasema na sisi tunaenda kushiriki. Huo uovu ulikuwa haumshawishi Mungu kwa lolote kubadilika, kugairi mabaya na kuwasamehe. Hakuonekana mtu mwenye alikuwa na haki, iza ni mmoja tu ambaye alikuwa ni Lutu na watoto wake na mke wake. Wale malaika walioingia kule Sodoma wakamuuliza Lutu walipomwona mwenye haki, wakasema, je, hapa kuna watu gani ambao tunaweza tukawaokoa pamoja nao, sitaki waangamie? Ndipo akasema, yupo baba mkwe wangu na mama mkwe wangu, wapo watoto wangu, haya wachukue haraka twende. Wakati Lutu anasema maneno haya, mkwewe Lutu alikuwa anaona ni kama vile maneno ya mcheza mpira hivi, ni kama vile maneno ya sinema, si kitu kinachoenda kutokea. Alipokuwa anamwambia kinatokea kitu kibaya, baba mkwe, mama mkwe, tukimbie twende mlimani, kinachokuja kutokea, kuna wajumbe wa Bwana wamekwisha leta habari za kuchoma miji hii miwili, Gomora na Sodoma, hautakuwa salama. Kwa nini? Kwa dhambi waliokuwa wanaifanya, walikosa hofu ya Mungu mioyoni mwao. Waliwabaka wanawake kinyume na maumbile, wakafanya vitu vibaya. Walikwenda wakaingilia wanaume kinyume na maumbile, wakafanya dhambi mbaya, na dhambi hiyo ikamgusa Mungu, ikaleta hasira na chukizo mbele za Mungu, na Mungu hakustahimili uovu wao. Kwa nini? Wanadamu waliokosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiondoka mioyoni mwa wanadamu, wanadamu wanaondolewa dhamiri, wanabaki kama wanyama, wanakuwa kama wanyama hayawani, hawa mbuzi, ng'ombe, paka, kuku, mbwa, ndio wanabaki pale. Sodoma na Gomora inaonekana iliondoka dhamiri ya uhai ndani yao, kwamba wana dhamiri ya hofu ya Mungu ndani yao ilikufa. Na baada ya hapo walianza kutenda mambo machafu ya kuharibiana heshima kwa miili yao. Sodoma na Gomora, ambao ilikuwa Sodoma ni mji ambao ulianza maovu haya, na Gomora walikuwa ni wenyeji, wakashiriki maovu ya Gomora, ya Sodoma. Gomora ikaja wakashiriki maovu yale. Nataka nikuonyeshe kwamba ipo dhambi ambayo ni mbaya kushiriki. Aidha anaanzisha taifa au mtu mmoja, na wewe unajiunga nayo ile dhambi. Ni dhambi ambayo inaweza kuwaingiza wote pamoja kwenda pahali pabaya kwenye mateso. Tunaona walivyokuwa Gomora na wenyeji wake wa Sodoma.
Sodoma ni wenyeji, walianzisha. Walipofurahia ile bustani nzuri, kiburi kilichua ni zile bustani nzuri, malisho mazuri, mahali walipokuwa ni bondeni pazuri, pamestawi, pana hilali nzuri na majani, vyakula, wanashiba, wanakula. Wakageuza ule utukufu wao kuwa sanamu, wakaanza kuiabudu. Wakaacha kumwabudu Mungu aliye mtakatifu, aliyewaumba wao, aliyewapa miti. Wakamsahau Mungu ambaye aliwapa majani, aliwapa wanyama, aliwapa wake wazuri, aliwapa wenyewe kuwa wanadamu wenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Wakasahau, wakabadili utukufu wa Mungu kwa utukufu kama wa sura ya ndege na sura ya mnyama na sura ya mwanadamu aliye na uharibifu. Wakabadili, wakaanza kugeuka watu wa Sodoma. Gomora nao pasipo haya, nao wakashiriki, wakaingia, wakaenda kuanza kucheza kindumbwedumbwe. Inasemekana walianza kupiga ngoma za mdumange kama zinazopigwa huku kwetu. Kuna ngoma zinapigwa tingiri tingiri tingiri, watu wanainuka wanakatakata viuno ovyo, mpaka wa baba wanaume, wa dada wanaume, hivyo hivyo. Na hizo ngoma zikawashawishi. Wakati wanacheza hizo ngoma, historia inasema walipoanza kurukaruka hizo ngoma za kurukaruka dunguru dunguru wakicheza, ndipo walianza kuingiliana kwa ushoga wao. Unaona eh? Kulikuwa kuna vitu ambavyo vinashawishi ili kuweza kufanya matendo hayo. Wengine walikuwa wanakunywa pombe kali, wanaleweshwa na wanaanza kufanya matendo ya maovu kama hayo. Uovu unaondoa hofu ya Mungu ndani yetu, dhambi. Baada ya matendo hayo, wakaanza kucheza ngoma, wakifurahia kwenye ngoma, wanafanya ziaka, wanafanya matendo maovu ambayo hayakuidhihirishwa katika ulimwengu huu tulionao. Kitu hiki kimetokea katika nchi ya Brazil. Baada ya kuona sasa korona imepita, wakasema kuna sherehe letu tunalifanyaga. Waliokosa hofu ya Mungu, badala wakae chini waseme sasa tumuinue Mungu, tumtukuze Mungu, ametuokoa na janga la korona. Na Brazil ndio aliyekufa maelfu ya watu, maelfu ya watu katika bara la Amerika, nadhani ni kusini, kama sio kusini ni kaskazini, walikufa watu wengi Brazil. Mwezi huo uliopita watatu, wakainua sanamu kubwa, wa mama na wadada wakaanza kutembea uchi njiani, wakaanza kufanya ibada ya kumtukuza yule Mungu Shetani. Wakasema Shetani ndiye Mungu amestahili kuabudiwa, sijui kadhalika na kadhalika. Wakafanya sherehe, wakanywa pombe, wakalewa, wakaanza kufanya uzinzi na uzinzi, wakafanya machafuko na machafuko. Hayo ni mataifa ambayo yanaonyesha mfano kama ule wa Sodoma pia. Na si tu Sodoma. Sodoma ilianza Brazil, tunaona. Baada ya muda mfupi kukatokea wimbi kubwa na upepo mkali, kikatokea kimbunga kinaitwa Freddy, kikapiga kwa muda mfupi na kikateketeza watu maelfu na majumba maelfu. Mungu hawezi kustahimili ukaidi, lazima ataiadhibu dhambi. Amen. Hofu imeondoka mioyoni mwa wanadamu. Sasa hivi kuna wimbi linaendelea katika ulimwengu. Niko katika Sodoma na Gomora, bado sijamaliza. Tunaona habari ya Sodoma na Gomora. Ukisoma kwenye Biblia, naomba usome kwenye Biblia yako kidogo ili uone habari hizi. 19 Mwanzo. Soma Mwanzo 19. Nataka usome kidogo kuanzia mstari wa 12. Msomaji mzuri, soma haraka haraka tu, chap chap, tuonyeshe habari hii. Soma chap chap haraka haraka. Soma chap chap habari hii. Soma chap chap habari hii.
Mwanzo 19:12, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe. Ndio.
Basi wale watu wakamwambia Lutu,
Sikiliza vizuri habari hii.
je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na watu wote ulionao katika mji? Uwatoe katika mahali hapa, maana tunapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na mkweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa mkweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa
Wale watu Sema hapo ni malaika za Bwana. Wanaonekana kwa maumbile ya watu kabisa, lakini walikuwa ni malaika wa Mungu wanaokuja kuleta uharibifu.
Na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye
Jiponye mlimani.
mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu ukaribu niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huu ulionena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Ibrahimu akatoka asubuhi kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora na nchi yote ya hilo bonde. Akaona, na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru.
Amen. Imetosha, huko chini nitasoma mwenyewe. Pointi zangu zilikuwa zinaishia pale pale. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kilichotokea katika wenyeji wa Gomora na Sodoma. Sodoma na wenyeji wake, kilichowakuta ni janga kubwa. Baada ya muda mfupi, Mungu ana njia zake za kuweza kupeleka mateso au kupeleka uangamizi katika taifa na taifa. Hapa tunaona dhambi walioifanya wenyeji na wageni na wenyeji wao. Walienda wakashiriki dhambi moja, na Mungu anaenda kupiga hiyo inaitwa Sodoma na Gomora. Kwa ajili gani? Gomora wamekuja wakashiriki uovu wa Sodoma. Sodoma walianzisha, Gomora wamekuja na wenyewe wameiga. Wameiga matendo ya Gomora. Matendo gani waliyaiga Gomora? Ni matendo machafu ya ulawiti kinyume. Wameenda kuingiliana kinyume na maumbile, kwamba wakaenda sasa wakabadilisha hata utaratibu wa misingi ya kimungu, wakaanza kutenda mambo ya ushoga. Na pale walipopiga ngoma mambo yalibadilika zaidi. Walipokunywa ulevi ndio kabisa yalibadilika kabisa. Wakaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hali waliokuwa nayo pale pembezoni bahari ya chumvi. Walipata mazingira mazuri ya kukaa na mifugo, vyakula, amani. Pale pale wakaanza kuabudu kisicho Mungu. Wakaanza kuabudu utukufu wao wenyewe. Wakaanza kuabudu wenyewe mazingira yao. Hii ndio roho inapokuja kuleta matatizo katika taifa na taifa au mataifa ulimwenguni. Kiburi ndiko kitu cha kwanza kinachopelekea kuondoa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiondoka, mtu anaweza kufanya chochote. Hichi ndicho kilichoanza kwa Sodoma na wenyeji wao Gomora, na wale wageni kutoka kule Gomora wakaja na wenyewe wakaiga dhambi ya Gomora. Usikubali kama Mtanzania ama taifa la Tanzania Au taifa lolote duniani kuiga dhambi ya jirani yako ama kuiga taratibu za jirani yako zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu, maana wote mtafutiliwa mbali mbali mbali. Lutu anaokolewa, mke wake anageuka nyuma. Niambia msigeuke nyuma, anageuka nyuma. Ilitakiwa kukimbia kwenda mbele daima, mbele daima, lakini akageuka nyuma. Kilichotokea hapa tunafundishwa hata leo. Baada ya korona kutokea, watu tuliangalia mbele kwamba lazima mbele daima. Nakumbuka mwaka 2018 nikiwa katika maombi siku ya Ijumaa, tulikuwa tunaomba na rais alikuwa mtawala, ni rais aliyotangulia mbele za haki, John Pombe Magufuli. Roho ya ushoga ilikuwa imeanza kutana tena duniani na vuguvugu hili lilikuwa limetanda. Na tangazo hili nilitangaza katika umma wa kanisa. Kipindi hicho nilikuwa sipeleki vitu hivi katika mtandao, bado nilikuwa na uwezo mdogo. Lakini leo naupelekea umma mzima katika mataifa. Nakumbuka kipindi hiki tulikuwa tunaomba siku ya Ijumaa kanisani. Na siku ile naikumbuka ni tarehe 18, mwezi ulikuwa ni kama wa 12 mwaka 2018. Nikaiandika kwenye daftari langu. Kipindi hicho ilikuwa imetokea mpaka mavazi. Wanasema ile t-shirt umeona aliyoivaa. Mtu akivaa t-shirt ya vile ni shoga. Wana nguo zao mpaka alama za kujulisha ni mashoga. Unaona eh? Kipindi hicho tukawa tunaomba, wimbi hili limevuma. Uganda wameweka msimamo, Tanzania watu wanasema bado bado, lakini kumbe Tanzania napo kuna msimamo. Nikasukuma tumuombee rais wa nchi, sababu ile ni roho, ni spiriti, ni roho inayosafiri. Ikimwingia mtu inaanza kufanya kazi ndani yake kulazimisha mapokeo. Amen. Kwa hivyo hata kwa wenyeji wa Gomora, wale wenyeji wa Gomora, wale watu wa kutoka kule, wale wageni kutoka Gomora kuja kwa Sodoma kwa wenyeji wao, ni roho ilianza kuwafata, ndio wenyewe nao ikaenda ikawaingia. Lakini nataka niseme kwamba kama taifa letu la Tanzania, kama Mtanzania, usikubali kuiga mapokeo ya roho yoyote kutoka nchi za kigeni. Kaa na uhalisia wa kwako Tanzania, acha kupokea mapokeo ya wageni, achana na dhambi zao. Amen. Kitu kibaya ni kuiga. Sodoma walikuwa ni wenyeji wa dhambi hiyo, na Gomora wakaja wakaiga dhambi hiyo. Dhambi gani? Inaitwa dhambi ya ushoga, yaani kinyume na utaratibu na maumbile ya mwanadamu. Wakaanza kufanya dhambi iliyo kinyume, na wakataka kuharibu, wakazihalifu amri za Mungu na kutaka kuweka saini ya kwamba dhambi hiyo ipewe kipaumbele. Ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kabisa kutokea, na Mungu akakipa kipaumbele. Mungu alianzisha utaratibu wa mke na mume alikuwa ni Mungu mmoja, Muumba mbingu na nchi. Sio Mungu ana kigeugeu. Biblia inasema Mungu hana kigeugeu, si ndio? Mungu hana nini? Kigeugeu. Kigeugeu. Mungu hageuki geuki. Kwa hivyo dhambi hii ndio ile inasema, nabii huyu anasema kwamba ilifika mpaka mbinguni, ndipo akatuma wajumbe kwenda kupeleka habari hii. Nami nimekuja kama mjumbe siku ya leo kupeleka habari hii katika taifa la Tanzania na mataifa yote yanayoendelea duniani. Kama walivyokuwa wenyeji wa Sodoma, wanafurahia maasi yao, wanafurahia irari yao nzuri, wakabadilisha utukufu wa Mungu na kufananisha na utukufu wa mwanadamu ambaye na mwenye uharibifu, na wa ndege na wa mnyama mwenye uharibifu, wakataka kufanya mapenzi yao wanavyotaka. Dhambi hiyo inaleta mapigo juu ya dunia. Inaleta mapigo juu ya dunia. Kumbuka mwaka miaka 2020, 2021, wimbi iliyokuwepo ulimwenguni. Wakati huu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, inatueleza wazi ya kwamba kilichokuwa kinaendelea katika ulimwengu uliopita pia. Na haya Mtume Paulo anazidi kuyakazia katika Warumi 1, ukisoma mstari kuanzia ule wa 10 na ukianza 16, anasema hivi: sitaionea haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu letao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Wayunani pia, kwamba kwa yule wa Israeli na kwa walio nje kidogo ya taifa. Kwa hiyo wokovu, Injili ni kipawa cha Mungu kinachobadilisha. Amen. Hivyo nami nasema sitaionea haya Injili kama inavyosema ya kwamba lazima tuiseme kweli ya Kristo na tuseme kweli ya Mungu. Dunia imekosa hofu ya Mungu, mataifa yamekosa hofu ya Mungu, wanadamu wamekosa hofu ya Mungu. Baada ya kulewa madaraka yao, wanataka kuabudu kisicho Mungu.
Wanataka kuabudu fedha zao, wanataka kuabudu mali zao ili kuleta mabadiliko, hata waabudiwe wao. Na ndio maana wametangaza haki ya binadamu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu ni dunia. Kwa nini? Wamebadilisha utaratibu kwa ajili ya utukufu walionao mwingi, kwa sababu wana pesa, kwa sababu wana mali. Sasa wamelewa. Unajua kuna mataifa yamelewa. Mataifa yamefanyaje? Yamelewa. Yamelewa pesa, yamelewa madaraka. Na hayo ni mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yamelewa pesa. Sasa yanaona watu wote wanataka kuendeshwa kwa mfumo wanaotaka wao. Na Mungu aliye mtakatifu hawezi kukubali namna hii, dhambi ya namna hii iendelee ulimwenguni. Ushoga ni dhambi mbaya katika uso wa Mungu. Mungu alianzisha agano lake Mwanzo 21, Mwanzo 1:26 anasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, tumfanye mtu mke na mtu mume. Wafanyeje? Sikiliza Mwanzo 1:1. Mungu abadilishe neno lake, Mungu ageuke. Mungu hawezi kubadilika. Sikiliza Mwanzo 1:1. Biblia inasema 26 mstari kwamba Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema 26. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, akamuumba kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Sikiliza pointi yangu. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke. Haleluya. Leo hii unasikia kuna haki za binadamu, kwamba za kuoana mwanaume kwa mwanaume, na kwamba Mungu akae alipinga neno lake aliyosema aliyemfanya mtu mke na mtu mwanamume. Sikiliza chini kidogo anavyosema. Akasema hivi, mstari inayofuatia 27 kwenda 28. 28. Mungu akambariki. Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale vile vile samaki na ndege na wanyama na vitambaavyo vilivyojaza nchi. Kwa nini? Mungu akasema, akawabariki, akasema enendeni mkazaane. Leo hii dunia inataka kubadilisha mfumo ambao Mungu amekwisha uweka, na huu mfumo ni kutoka kuzimu 100%. Ni mfumo ambao umeandaliwa kwenda kuangamiza uzao wa mwanadamu katika uso wa nchi, au kuharibu mamlaka na utukufu wa Mungu. Kosa la kwanza ambalo mataifa yanalifanya na dhambi ambayo italeta mapigo juu ya uso wa dunia, dhambi ya kwanza ni kubadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya ndege na sura ya mwanadamu mwenye uharibifu na sura ya mnyama mwenye uharibifu, na kuabudu kiumbe badala ya kumsujudu Mungu na kukiabudu kiumbe ambacho ni fedha na mali walizokuwa nazo. Na hii ndiyo dhambi itakayoturejesha kwenye mapigo makali ambayo yataleta kumbukumbu za uso wa dunia. Pale ilipoanza mwaka uliopita, tulipoanza kuomba na tulipoanza kumsihi Mungu, baada ya muda mchache ikatokea kitu kinaitwa coronavirus duniani. Mungu akainua mtu mmoja aliyemtumia, ambaye dunia ambaye inaona ni kama vile ambaye yule mtu alikuwa ni kama kuzimu imeinuka, lakini Mungu anatumia mtu, Mungu anatumia mtu aweze kufanya lolote ili liweze kuwapiga wale watu wageuke wamwangalie yeye. Na ndicho Mungu anaenda kukifanya kwa awamu nyingine. Dunia isipogeuka na kumwangalia Mungu, lazima apeleke kama ilivyotokea Sodoma na Gomora. Mungu si mwanadamu hata ajute. Mungu sio mwanadamu hata ajute. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata abadilike. Nataka nikwambie, taifa, mwanadamu ambaye umekosa hofu ya Mungu. Najua ni mataifa yenye uwezo na uchumi mkubwa ambayo yameingiza fedha zao kwenye mataifa mengine, ambayo yana uwezo wa kushawishi, ambayo wanaweza kulaghai, ambayo wanaweza kutengeneza wakapeleka ila zao kwenye mataifa mengine. Sikiliza nikwambie, ewe taifa kubwa ambaye umegeuka, umekuwa kama Sodoma na Gomora, na leo unataka uonyeshe ya kwamba wewe unataka kualika wengine kama kwenyeji wako ni Gomora, unataka uwaingize kuwa kwenye eneo moja la Sodoma na Gomora. Sikiliza, sikiliza nikwambie, ewe taifa ambalo ni Sodoma duniani, nataka nikutangazie Mungu Bwana asema ya kwamba dhambi hiyo ambayo unaitangaza ya jinsia ya kuoana mwanaume kwa wanaume, hiyo ni dhambi ambayo itaangamiza uzazi wenu, itaangamiza maisha yenu, itaangamiza na kila kilichokuwa hai kwa ajili ya dhambi hii. Ushoga. Enyi mataifa makubwa ulimwenguni, Hakika Mungu hawezi kustahimili. Mungu alianzisha mfumo wa mwanamke na mwanaume. Biblia inasema akamuumba Adam kisha akampa na Hawa. Hakusema nimempa Johnny kwa Johnny. Alisema Adam na Hawa, maana yake tofauti mpaka hapo. Ndio maana hata unapotembea ulimwenguni, hata vitabu vya dini vingine vinasema jina la mwanamke linajulikana na la mwanaume linajulikana. Ndipo alipoumbwa Johnny akaumbwa na Jenny, alipoumbwa Jenny aliumbwa na Johnny. Sikiliza nikwambie, Adam alipoumbwa hakuumbwa na Adamu mwenzake, bali aliumbwa Adam akaletewa mtu anaitwa Eva. Eva maana yake mwanamke, kwa sababu huyo atakuwa mama wa watu wengi ulimwenguni. Lakini haikusema ataumbwa Adam awe Adam atakuwa mwanamke wa haipo. Tayari tumegeuza kinyume. E taifa, e dunia, e taifa, nataka niwaambie mataifa, kataa kuingia katika kuwa wenyeji, kwenda kukubali kushiriki pamoja kwenye taifa lililoinuka na uwezo mkubwa, lililoinuka na dola ya fedha, lililoinuka na mali nyingi, lililoingiza uchocheaji na kuingiza dhambi ya ushoga, yani dhambi ya jinsia moja ambayo inaendelea katika mataifa hiyo. Nataka nikwambie ewe taifa, ewe taifa unasikia sauti hii, acha kabisa kuweka uhusiano na kuweka ujirani na kukubali matendo yao, maana matendo yao yanamchukiza Bwana anayeishi, yanamchukiza Mungu anayeishi, yanamchukiza Mungu mbinguni, na mapigo yake ni makubwa, na mapigo yake ni makubwa. Nimekuja nikwambie leo, nimekuja nikwambie leo, dhambi ya Sodoma na Gomora walioifanya pamoja, waliokuwa wenyeji wakashirikiana wakafanya. Na ewe taifa, kimbia mbali kwenye dhambi hii. Nataka nikwambie taifa, mataifa ambaye mnaishi, kanisa lazima kuwa macho, mataifa lazima kuwa macho. Dhambi hii iko na nguvu, ina connection inayofanya kazi. Nguvu hii inafanya kazi kuanzia kwenye nyumba za waganga kienyeji, inafanya kazi mpaka kwenye wale wenye dola mbalimbali, inafanya kazi wale wenye fedha, inafanya kazi kuzimu, inatenda kazi. Ndio maana unasikia kuna makampuni yanafanya hizo kazi, yanaingiza hizo roho. Ni roho automatically, ikiingia inaingia. Ni roho. Roho ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, kinaweza kuingia kwa hali fulani fulani, kikaingia ndani yako kikaanza kufanya kazi. Roho. Kwa hivyo nataka niseme taifa langu Tanzania lazima liwe macho. Rais wangu Tanzania lazima awe macho kwa ajili ya kuepuka mitego hii ya maadui ambao ni wale ambao wameanzisha mambo haya. Mataifa, mataifa, tuko na majirani, taifa na taifa, taifa na taifa. Mtume Paulo anasema katika Warumi. Kwanza ngoja niendelee hapa hapa mwanzo kwanza. Alipomuumba Adam na Hawa akasema nendeni mkazane mkaongezeke. Pointi ya Mungu ni kuongeza dunia. Pointi ya Mungu ni kuzana. Pointi ya Mungu sio hii. Ilikuwa sio kwamba mwanaume kwa mwanaume. No, achana na hii upagani. Huu ni upagani ambao umeingia katika uso wa dunia, na hii ni dhambi ambayo inagusa jicho la Mungu, na Mungu hawezi kustahimili uovu huu akaacha kuupatiliza mabaya. Korona ilipokuja korona na imeisha, badala ya watu kumtukuza Bwana, badala ya watu kumuinua Mungu na kusema wewe ni Mungu ambaye umestahili, wewe ni Mungu ambaye unaweza. Baada ya korona ilipopita, watu lazima wamjue Mungu kwamba Mungu amewaepusha. Kwa nini? Tangu zamani Mungu amedhihirisha utukufu wake. Ameudhihirisha vipi? Bali tunaona milima mikubwa, tunaona wanyama wakubwa, tunaona bahari, tunaona maumbile tuliyoumbwa nayo. Wapo warefu, wapo wafupi, wapo wakubwa, wapo wadogo. Tunaona miundombinu mbalimbali, tunaona ujenzi na kadhalika. Vitu vyote hivyo Mungu amekwisha viweka tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, tukijua kwamba yeye yupo na uweza wake upo. Pale tulipokuja wimbi la korona likapita, na tungelisema tumeona utukufu wa Mungu, lakini sisi kama watu wa mataifa wenye dola na mamlaka tuliopewa zamana duniani tumegeuka tukasema hapana Mungu, na tunageuza utukufu wa Mungu kama Mtume Paulo anaposema katika kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wake wa 21 mpaka mstari wa 23, anadhihirisha zaidi, anasema palipoonekana wanamjua Mungu hawakumtukuza Mungu, hawakuweza kumwendea Mungu na kumsujudia Mungu, bali wakasujudia kiumbe kingine, wakageuza utukufu wa Mungu kwa kama sura ya ndege na sura ya mnyama na sura ya mwanadamu aliye na uharibifu. Sikiliza nikwambie, e mtu wa Mungu, Kwa sura na kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mtu mwanaume na mwanamke. Alimuumba mtu mwanamume na mwanamke. Hii ni mzana, ni mbinu mkakati, ni mbinu mkakati. Ilianza Babeli, ilianza Misri, ilianza Misri kwa Farao, wasiongezeke watu. Ile hali ya kukandamiza, wanapozaliwa wa kiume kandamiza. Leo hii uzazi wa kiume ukiisha, tutapata mbegu wapi? Nenda teketeza uzao wote wa mbegu za kiume katika maghala yetu. Teketeza katika zizi lako wale kondoo wote wa kiume, acha jike uone kama atazaa tena. Kwa jinsi hiyo tunataka kuondoa utaratibu, tunataka kuondoa utaratibu wa Mungu na kuleta utaratibu wa kipepo kwenye maisha ya dunia tunayoikaa. Na ndicho kitu mataifa yanaleta kwenye mataifa mengine, na yanataka tulazimike kufuata hiyo. Sikiliza niseme kuanzia leo, yupo Mungu anayeishi. Anasema katika Amosi 3:3, ukienda mstari wa 7 anasema, mstari wa 3:3 anasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Lakini mstari wa 7 anasema sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu manabii kitakachoweza kujiri, kitakachojiri katika uso wa dunia, watu wasipogeuka na kumwangalia Mungu. Enyi mataifa wasipomwangalia Mungu, enyi mataifa na wanadamu naokaa katika uso wa nchi, tazama kuna mapigo makubwa katika taifa, mataifa na mataifa katika uso wa dunia, kwa sababu ya dhambi wanazozitenda. Biblia inasema wakageuza utukufu wa Mungu, wakaacha kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu kiumbe na kukisujudia, wakaacha kumwabudu muumba wao. Mtume Paulo anapeleka Rumi, na ndiko kulikuwa na matatizo makubwa, na hata leo yamesikika kule kwa wakuu wa dini walioko Italy, wanasema kwamba ni haki kwa ni haki, ni haki, ni haki. Si haki, huu ni uchawi na ni upagani. Hakuna dini duniani ya namna hii. Hii sio dini ya Kristo inayosema mambo haya. Kristo ni dini yenye haki. Huu ni upagani eti. Mkuu wa dini naye anasimama akisema hii ni haki. Tambua mkuu wa dini huyo ndani yake kuna alama ya shetani ya kiulizo. Nikwambie ukweli, amevaliwa na roho ya shetani ndani yake, na anapaswa kukemewa kama anavyokemewa watenda dhambi wengine, mashetani wanaotenda kazi duniani. Hauwezi ukathibitisha kwamba eti ni haki wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake waanze kuoana. Ikiwa Mungu anasema Mwanzo 2:24, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataenda kuambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja, sio wawili tena. Lakini sio mwanaume na mwanaume ataondoka, wataenda kuambatana. I don't know, Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema wazi, dunia, enyi mataifa na lugha mnaokaa katika uso wa dunia, Bwana asema ya kwamba hawezi kustahimili ukaidi, hawezi kustahimili dhambi na asipatilize maovu juu yake. Mwaka uliopita mliponywa na korona na maangamizi makubwa. Badala ya kumtukuza Bwana, mmerudi kutukuza shetani na kuleta tena hitima zingine, kuleta tena hati zingine, na mnataka Mungu azipitishe kwamba ndio na zenyewe zipitishwe. Haiwezekani. Ukisoma katika Isaya 1, ukisoma katika Isaya 1, Isaya 4 mstari wa kwanza, naomba mtu asome kwa sauti. Isaya 1 mstari wa 4, kulikuwa kuna haja ya mwanaume na mwanamke. Biblia inasema hapo vizuri kabisa kwamba kulikuwa na haja ya kuwa na mwanaume na mwanamke, na Mungu aliumba kwa utaratibu. Ikiwa tu kwamba kwa hali ya kawaida kuna kawaida ambayo ni kinyume, kwamba kwenda kinyume na maumbile. Nasema katika kitabu cha Warumi, cha Wakorinto 1 sura ya 6 mstari wa 9, Mtume Paulo anasema mstari wake wa C, ni marufuku kwenda kinyume na maumbile, kumwingilia awe ni mwanamke, ni mwanaume amemwingilia mwanamke kinyume na maumbile, hiyo ni dhambi mpaka jehanamu na haitakuwa na msamaha. Sikiliza nikwambie, labda ukaitubie leo na wakaiacha leo, sio dhambi inayotamkwa leo kwamba taifa na taifa, mwanaume na mwanaume waanze kuwa wameoana, na aje mwanamke na mwanamke waanze kuoana. Itakuwaje ikiwa Mungu ameonya kwamba tu asionekane mtu anaitwa mfiraji na mlawiti? Katika kitabu cha Wakorinto mstari ule wa Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9, si yake inasema asionekane mfiraji wala mlawiti. Maana yake nini? Kwamba ni uovu na kitendo kiovu. Lakini kuna dini zingine zimehalalisha matendo yaliyo kinyume, zimehalalisha matendo maovu, kwamba kuingilia kinyume hata wanawake, kuingilia kinyume kabisa. Je, sasa Mungu akiwa anaonya hili tu, je, hili la kuingilia wanaume kinyume litafika wapi? Ni aina gani ya dhambi?
Tafakari ewe taifa, tafakari ewe mwanadamu ambaye umekosa hofu ya Mungu. Tambua dunia imekosa hofu ya Mungu. Ndio maana kuna matangazo yanapitishwa, yanatakiwa kuwekwa na sign. Oh, ya Masai Kandaraboria, dunia imekosa hofu ya Mungu. Wafalme waliopewa zamana kama marais kwenye nchi wamekosa hofu za Mungu, waliokuwa wanatawala wamekosa hofu za Mungu. Tanzania, rais wetu Tanzania, Mungu akujaze hiyo hekima, Mungu akujaze hiyo neema, ulisaidie taifa lako, wakuu wa nchi saidia taifa, kwa sababu dunia imebadilika na dhambi hiyo ni kama Sodoma na Gomora inayoleta mateso. Kizazi chetu leo kitaenda wapi? Baba amezaa mtoto, mtoto wake wa kiume, mtoto mzuri, anatarajia kesho kutwa awe rais wa nchi, awe mbunge, awe diwani. Anasikia mtoto anasema leo ni shoga. Baba anasema mtoto ni shoga. Kwa nini? Ni hali ya kuchoka kusimama katika kutafuta uso wa Mungu. Mtoto alizaliwa, mama anasema mtoto wangu binti huyu anaweza akawa mwimbaji mzuri wa Mungu, huyu anaweza akawa diwani, huyu anaweza akawa mwalimu. Leo mtoto yule msagaji, mama amebeba miezi 9 tumboni, mama amebeba miezi 9 tumboni, mtoto wake miezi 9 anatembea kwa uchungu na mateso. Leo hii yule mtoto anaitwa shoga, leo anaitwa msagaji. Korabahanta. Ewe taifa sikiliza, umegeuka, umeialifu amri ya Mungu. Nataka nikwambie hukumu ya Bwana iko juu ya shingo yako taifa. Ewe mtu ambaye umekosa haki ya Mungu, umekosa hofu ya Mungu moyoni mwako, geuza njia zako. Ni heri ungeuacha uovu wako ukatubia dhambi zako na ukageuka ukagairi, ili Mungu agairi mabaya katika uso wa dunia. Sikiliza nikwambie taifa, enyi mataifa na dola, enyi mataifa na dola, maana imeandikwa, maarifa yatakapozidi wanadamu watapandisha maarifa. Haya ni mataifa makubwa ambayo duniani leo wanaume hawaendi, wanawake hawabebi mimba tena, hawabebi mimba tena. Haya ni mataifa makubwa ambayo yamegeuza utukufu wa Mungu, yameondoa utukufu wa Mungu. Leo hii wamama hawabebi mimba tena, bali wababa waendi tena kuzalisha, wamama hawazai tena, wababa sasa hivi wanatoa mbegu zao, wanaenda kuzipeleka kwenye mashine, zinatotoleshwa miezi 9 kama kuku wanavyototoa. Haya ni maarifa yamezidi, na Mungu hawezi kustahimili uovu huo, na Mungu hawezi kuvumilia uovu huo. Mungu alianzisha utaratibu, hapendi kujeuzwa. Sikiliza nikwambie dunia. Nimekuja kusema na dunia. Nimekuja kusema na dunia. Nakuja kusema na dunia. Dunia geuka, kwa sababu Mungu anauona uovu huo, na uovu huo utaleta mabaya katika uso wa dunia, utaleta mabaya kwenye uso wa dunia, kama walivyofanya Israeli, ikaja tauni kwenye uso wa dunia. Nataka nikwambie kama hivyo tena kwenye uso wa dunia, kama Mungu alileta corona, ataleta zaidi ya corona. Sikiliza nikwambie, lakini utakapogeuka na kutubia dhambi yako, ewe rais wa mataifa, enyi rais wa mataifa, enyi wafalme wa mataifa, geuka, mwangalie Bwana, mwangalie Bwana. Biblia inasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na wala sio mwanamke atamwacha baba yake na mama yake aende kuoana na mwanamke mwenzake, au mwanaume kwa mwanaume. Kanisa nataka ulie, kanisa nataka ulie mbele za Bwana, makanisa ulie mbele za Bwana, taifa ulie mbele za Bwana. Kata hiyo roho kwa watoto wako, taifa litabaki na kizazi gani ikiwa roho hii itaingia? Roho hii imeanza chini, iko huko kwenye nyumba za uganga, ipo kwa wataalamu wa kidigitali, ipo inaendelea kutenda kazi. Ni viwango vya level kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sikiliza, soma kitabu hicho tuone matumizi. Ilikuwa kuna haja gani Mungu sasa kuumba wanaume na wanawake? Ilikuwa kuna haja gani? Dunia imegeuka, dunia imegeuka, imekosa hofu ya Mungu. Wanadamu duniani wamekosa hofu ya Mungu, wamekosa hofu ya Mungu. Napaswa kugeuka dunia. Mataifa makubwa yameabudu fedha zao, yameabudu mali zao, yameabudu fedha zao, yameabudu uchumi wao na kutaka uwe utukufu wao na kutaka kuwa Mungu kwao. Mungu hawezi kuwa fedha, Mungu hawezi kuwa mali. Oh, ya Masaika, Mungu hawezi kuwa fedha, Mungu hawezi kuwa mali. Mungu aliziumba fedha na dhahabu, aliziumba ni yeye. Mungu hawezi kuabudiwa kama sanamu. Mungu ni Mungu ambaye anaabudiwa katika roho na kweli. Mungu hawezi kugeuka utukufu wake, utukufu wake utabaki kuitwa Mungu. Yeye ni Mungu muumbaji. Sikiliza nikwambie, Sodoma na Gomora yaliyowakuta yatawakuta na uso wa dunia tena, kama usipogeuka. Enyi mataifa makubwa, mataifa yenye dola kubwa, mataifa yenye nguvu duniani, mataifa yenye uwezo na dola kubwa duniani, msipogeuka na kuondoa tamko hilo duniani, sikiliza niwaambie ya kwamba Yapo mapatilizi, maana Bwana asema katika Kutoka 20 anasema ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Sikiliza nikwambie, ewe taifa na taifa, Mungu anawarehemu elfu elfu wampendao. Geuka, Mungu akakurehemu. Soma Isaya, soma Isaya uone kinachoendelea. Ilikuwa inatakiwa nini? Soma uone.
Isaya 1:4. Ole wake.
4 4 4 1 4 1 Isaya 4:1 Isaya 4:1 Isaya. Soma 4:1 Isaya
Isaya 4:1.
1:4 Isaya.
Na siku hiyo wanawake saba
Sikiliza vizuri, wanawake wangapi? Sikiliza vizuri kwenye ujumbe huu. Ehe.
watamshika mtu mume mmoja wakisema,
Ehe.
tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako.
Unaona kitu kilichotokea hapo? Usamani wa mwanamke kuwa na mume wake ndio kitu ninachotaka kuzungumzia hapo. Itatokea siku zile kwamba wanawake saba walienda wamng'ang'anie mwanaume mmoja, lakini tu waitwe kwa jina lake ni mme wetu, lakini vyakula watamhudumia. Ilikuwa ina haja gani leo hii? Kwa nini ya kusema mwanaume huyu ataondoka, watakuja wanaume saba wamng'ang'anie mwanaume mmoja, wanawake, mwanamke mmoja atainuka, watainuka wanawake saba waende kumng'ang'ania mwanamke mmoja. Mbona haijasema hivyo? Imesema wanawake saba wataondoka, wataenda kumng'ang'ania mwanaume mmoja, ili wafanyeje? Waitwe tu kwa jina lake. Huo ni usamani wa uumbaji wa Mungu. Sikufundishi kwamba na wewe kanisa leo uende ukaseme nataka wanaume saba. Koma kabisa, kama anavyokomesha hili taifa linaloendelea ulimwenguni. Koma kabisa. Hiyo nimekupa sample tu kwamba ilifika kipindi wanaume wameadimika katika uso wa nchi. Na hivyo sasa mtu akimwona mume wa mwenzake, yani wanaenda kumng'ang'ania watu saba, wanasema tuitwe tu kwa jina lako, chakula tutakupa ule, tutaitwa tu kwa jina lako, emradi tuitwe tu, wewe ni mume wangu, wewe ni mume wangu, wewe ni mume wangu. Umeelewa hicho kitu? Ndicho kitu Biblia inatuweka wazi. Sasa kama ni hiyo ilikuwa Mungu amefanya, je, inaonekana kuna hatari katika uso wa dunia? Haki zina mipaka. Haki zina mipaka hata nyumbani kwenu, hata nyumbani kwako, hata kwenye mila zako za Kitanzania. Haki zetu wa Tanzania zina mipaka yake. Hatuna haki za ushoga, hatuna haki za kuoana wanaume kwa wanaume. Hata ndoa niliyofungisha mwaka jana uliopita hapa nilisema cheti cha ndoa kinaruhusu kwa dini fulani kuwa na wake wengi, lakini sio wa jinsia moja. Haleluya. Lakini ya kwetu ya Kikristo nilisema tunafunga ndoa ya jinsia moja kwenda nyingine, kwamba ndoa ya jinsia mbili, lakini mke na mume peke yao, sio ya wake wengi. Amen. Taifa letu la Tanzania liko vizuri na rais wetu yuko vizuri, yuko pamoja na Watanzania wote kwenda kinyume, kupinga roho hii ambayo inatangazwa juu. Yeye amesema una utamaduni wako, fuata utamaduni wako. Una utamaduni wako, fuata utamaduni wako. Ishi kwa utamaduni wa nyumbani kwenu. Achana kabisa na huo utamaduni mwingine. Amen. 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 Kwa nini dunia inapoenda ni wapi? Umeona haki, eti haki. Hata Mungu tu ameweka haki. Mwanaume na mwanamke kuna majukumu yake. Kwamba kuna haki ya mwanamke kufika hapa mpaka hapa. Kuna haki zina viwango. Leo hii mwanaume kwa mwanaume. Sasa tutapata kizazi gani? Lakini Isaya nabii anasema wanawake saba ilifika kipindi wanamng'ang'ania mwanaume mmoja amepungua. Je, leo hii kizazi hiki kikiwa ni cha mashoga, mikono juu, mwe, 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 vishoga tu vimeenea mtaani. Je, tutapata wapi wanaume? Tutapata wapi taifa? Tutapata wapi dunia inayoendelea? Ikiwa mpango wa Mungu ni endeni mkazane. Ikiwa mpango wa Mungu ni enendeni mkazane, mkaongezeke. Eti tunatafakari nini? Ewe taifa, ewe rais wa nchi, nazungumza na wewe. Ewe waziri wa nchi, enyi mawaziri na wakuu wa nchi mliyepewa zamana, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu akamfanya mtu mke na mtu mume, akamuumba Adam na Hawa, kwamba akasema akawabariki, akasema nendeni mkazane mkaongezeke mkajaze nchi. Leo hii ikiwa nyie wakuu wa nchi, marais, wafalme, wakuu, mkasema kwamba hapana, sasa hii kuna haki ya binadamu. Hiyo sio haki ya binadamu.
Bali ni haki ya shetani kuja kuangamiza uzao katika dunia. Na baada ya hilo kuna mapigo katika uso wa dunia. Inakupasa mwanadamu kugeuka, uliomba kwa sura ya Mungu. Tambua we rais umeumbwa kwa sura ya Mungu, diwani umeumbwa kwa sura ya Mungu, wafalme wowote mnaosimamia kwenye mataifa, mwe wachungaji, maaskofu, manabii, mmeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu na kutangaza utukufu wa Mungu, si utukufu wenu wenyewe. Dunia imekwenda ni pabaya. Dunia imeenda pabaya. Piga picha kama kanisa. Piga picha kama kanisa. Piga picha wewe kama mama. Piga picha kama baba. Mama uliyebeba katoto kako miezi 9. Kanakaa hivi, kengine kanasema kamekalia sijui kwenye mguu. Kengine sijui kamekaa hivi, sijui kameweka chali. Sijui kengine kamekaa hivi. Maumivu miezi 9. Alafu unaambia mtoto wako leo hii ameingia kwenye tabia mbaya za ushoga. Yule binti yako aliyekutesa ukazaa kwa operation, leo unaambiwa binti yako yuko kwenye tabia za usagaji. Bila aibu. Mataifa la jirani yangu kukulia likasema mwanamke mmoja alikuwa mchungaji, mtumishi wa Mungu. Baadaye akaingia tamaa za kuwa kwamba anaenda na wanawake kwenye safari za Injili. Kumbe alikuwa na roho inamuingia, inamuingia, inamuingia. Baadaye akaanza kuoa mwanamke mwenzake. Na yuko mitandaoni anajitangaza. Anajitangaza, anasema yeye ameamua kuoa mwanamke mwenzake na haoni shida. Huyu anaweza kusema ni mchungaji huyu. Huyu ni pepo karabosa. Pepo limeinuka na yeye ni pepo. Hawezi kuchunga, anatakiwa kuchungwa mara elfu na maelfu. Duniani kumeinuka balaa. Mataifa mwe macho, dunia kwa macho, kanisa kwa macho. Roho hii haijaanza tu wapi, imeanza kwenye nyumba za uganga mpaka kwenye sayansi ya digitali, juu kifedha, kimitandao. Nazungumza kwa sababu nimetoka kwenye pande la giza, ulimwengu wa giza, najua zinavyoanza. Baada ya kupakwa mafuta ya mivuto, kinachotokea ni nini? Mvuto unakupelekea wapi? Lazima upate roho ambayo itakushawishi kufanya chochote kibovu. Mvuto wote utakaopaka kutoka kwenye nyumba ya mganga una pepo ndani yake. Ile roho itakayoibuka ndani yako ni roho gani? Lazima italeta kuvutwa. Kama tulikuwa tukiwapa watu madawa ya kuvuta apendwe sana, sasa akimvuta atapendwa, atapendwa na kupendwa. Sasa hivi kutazaliwa kizazi gani? Cha mashoga, makahaba, kizazi kilichopotea. Zamani ilikuwa inasema Tanzania bila ukimwi inawezekana. Leo hii Tanzania tulisema bila corona inawezekana. Leo hii kuna tangazo linasema Tanzania bila ushoga inawezekana. Tangazo hili nataka niseme ya kwamba Tanzania Mungu anavyoishi, nataka tugeuke Tanzania tukamlilie Mungu siku na mchana, na mapigo yakaondoke juu ya nchi hii na ushoga usiwepo kati ya watoto wetu. Mimi napenda kumshauri rais wa nchi, yeye ni kichwa, kama alivyosimama wima asimame wima, asimame wima. Walioko kwenye sekta mbalimbali chini yake wasimame wima. Kama kuna wenye hila wapanyiwe madodoso, wapatikane kuwekwa kwenye kikao kimoja, kujulikana hili. Hakuna haki ya ushoga, hiyo ni laana na ni makufuru moja makubwa, ni Sodoma na Gomora walioyafanya mwanzo. Dhambi hii ilianza kwenye ngoma za ajabu ajabu. Kama taifa la Tanzania lingejua, lingefuta hivyo vingoma vya ajabu ajabu vya kufanya fanya hivi. Ni pepo lile. Hawezi kufanya fanya vile viupumbavu bila pepo. Mtu tena anapeleka peleka makalio nyuma. Pepo la ushoga limemwingia kupitia hizo ngoma. Ukitaka kujua hili, nenda kwenye nyumba za madogori kwa waganga wa kienyeji. Tumekuwa tukiyapiga. Piga pepo, ukipiga ngoma unashangaa mtoto amekaa na kiti anainuka nacho. Ki, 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 ki. Nini kinachoinuka? Roho imemshika. Inamrukaruka. Roho za ushoga na usagaji zimeenea. Leo utakuta anavua. Unapita huko mjini, eti mjini katikati ya mji. Limama kabisa. Limevua, limeacha matako nje, tena kwenye kioo cha gari. Linafanya kurukuchu kurukuchu kwenye magari. Upepo. Laana, laani watu mtaani. Na watu wanashangaa tu, watu wamepinda. Unaangalia tu, umelaaniwa na wewe unaangalia. Ni heri kukimbia kuangalia mabaya, ukaangalia yaliyo mema. Vigodoro, manyimbo ya ajabu ajabu. Kuna nyimbo zinaimbwa mpaka leo na taifa leo limeziacha tu. Eti Saula mama Saula. Hizo ndio nguo zinazoshawishi mpaka matendo maovu yanaendelea. Nyimbo za kipuzi. Hamna kioo cha jamii tena.
Kioo cha jamii hakuna. Leo hii ni manyimbo tu ya ajabu ajabu yanaendelea duniani. Paka za gospel ni za ajabu ajabu. Sasa hivi kuna singeli, watu wanakata mauno, unasema we uchawi mkubwa. Kugeuka. Lazima tuwe na kiasi katika mambo ya Mungu na kutafuta utukufu wa Mungu. Amen. Sisi kama kanisa lazima tusimame bega bega na rais wa nchi na mataifa, tuyaambie kwamba lazima tugeuke. Tugeuke. Hii itatuteketeza. Tusipogeuka itatuangamiza. Itatuangamiza. Kama korona ilipita, inayokuja ni babu kubwa. Mungu ana matumizi moja tu, ana matumizi ya ajabu namna hiyo. Piga picha. Piga picha. Umesomesha mtoto wako, amesoma mpaka form 6, ameenda chuo. Umelipa mamilioni ya pesa. Leo unamkuta line yani. Yaani hata ukimpa jembe hawezi. Line. Sehemu zenye zinakuwaga na breki hazina breki. Unaonaje? Itakuwa sawa eh? Tutafurahia tu kama kanisa, tuendelee kushangaa. Kimuona hata mtoto wa jirani yako anafanya michezo ya ajabu mtaani, piga bakora na umsaidie. Biblia inasema ujinga unaondoka kwa fimbo kwa mtoto ndani yake. Peleleza vitoto vyako nyumbani, vikague vitoto vyako, vinaweza kukuzidi hata ujanja. Kagua. Kagua vitoto vyako nyumbani kwa umakini zaidi na uwe navyo karibu. Kwa nini? Dunia haipo salama. Kwenye matelevision wape muda wa kuona vipindi, usiwaachie tu vipindi mradi. No, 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 no. Vipindi vingine vinashawishi ngono, vinashawishi ushoga, vinashawishi mambo ya ajabu. Kuna katuni moja inaitwa katuni ya Jerry, ilikuwa inaweza ikafundisha zamani, lakini leo hii inafundisha ushoga. Kwa makini, katuni, sinema sinema, maigizo maigizo, vitu vya hatari. Simu za mpakato, kuwa makini na simu za mpakato. Mtoto wako anaweza akachezea simu kuliko wewe, akaingia huko akaanza kuchezea vitu vya ajabu, akaanza kuona ni vitu vya kawaida. Leo hii kwenye simu nikikuvutia utakuta mwanaume ana sura kuliko mwanamke. Utajiuliza alitengenezaje? Lakini hivyo ni viwanda ambavyo viko kuzimu. Hiyo kuzimu nayozungumzia sio kuzimu huko. Napozungumzia kuzimu, kuna viwanda vipo hapa hapa unapoishi, lakini vinafanya kazi kwa mamlaka ya kuzimu na vinatengeneza sura za wanaume. Wanaumbwa sura, wanachongwa pua, wanachongwa na wakiwa hadi matiti, ili watembee ulimwenguni. Ili weje? Ili weje? Yule mtoto wako uliyembeba miezi 9 wa kiume, leo hii amebadilisha pua na sura, na hivi ana sura nzuri kupita hata mwanamke. Hivi umejiuliza? Tafakari. Tafakari. Wewe unaokula ugali usiku na mchana, tafakari. Ni wakati wa kuomba na kulia kwa ajili ya wengine kama kanisa. Kama mataifa kulia. Mataifa watu wamegeuka, watu wamebadilika. Alianzaga historia tukasikia mwanamuziki mmoja duniani maarufu, ni pesa ndio ilimpelekea kubadilisha pua na sehemu za siri kuwa mwanamke ulimwenguni. Ni pesa, anaabudu pesa. Nini kilichokuwa kibaya? Ni mafanikio ya watu yanaleta kiburi, yanataka kumgeuza Mungu awe chini, wenyewe wawe juu. Lucifer kilichomkuta ndio hicho, kwamba alipoona yeye ni anaweza sana, akasema nitabadilisha badilisha, Mungu awe chini, mimi niwe juu. Si kweli, si kweli. Kwa nini? Hofu iliondoka moyoni mwake. Hofu inapoondoka kwenye mataifa, tambua dunia, taifa hilo linaenda kuwa baya. Kama linakuwa baya, tambua taifa hilo litakuwa na madhara, magonjwa yasiyotambulikana, magonjwa na vifo vya ajabu vitatokea kwenye hilo taifa. Ndio Bwana asemavyo na ndio Bwana aishivyo. Hawezi kustahimili aone ukaidi ashindwe kuupatiliza, aone uovu ashindwe kuupiga. Mungu sio mwanadamu hata ajutie. Aliyetuumba sisi kwa sura na mfano wake anaweza akatufuta sekunde. Lakini kama taifa lazima tulie mbele za Bwana. Tanzania tulie, tulie kwa ajili ya mataifa na enyi mataifa. Najua hata huko walikoanza hizi roho sio wote wanapenda. Kuna watu wacha Mungu, kuna watumishi wa Mungu wanalia. Lakini aliyeanzisha anaweza kuwa ni mkuu kwenye kiti hicho cha ufalme katika hilo taifa. Lakini anapaswa kudhibitiwa katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa nyama. Maana kazi hii inaanza katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Tuzidi kuomba kwa ajili ya rais wetu wa nchi. Omba kwa ajili ya watendakazi pamoja naye. Kuna mawaziri wanalia, rais analia, anasikitika. Na ndio maana anasema tuna tamaduni zetu sisi, hatuwezi kuwa na tamaduni za kigeni. Amen. Tamaduni za kigeni ni za ajabu. Za ajabu. Za ajabu. Hata ile kuvaa suruali ni tamaduni. Kuvaa suruali mwanamke ni tamaduni zilikuja. Huko kwao ni dhamiri zao ni kawaida kuvaa suruali. Tanzania tamaduni zetu ni kuvaa sketi na gauni. Ndio maana ukivaa suruali vijijini kwetu wanakushangaa. Kuna vijiji hauwezi ukasemelea habari ya ushoga au habari ya kuingiza hizo roho, ni ngumu. Au kuona wamevaa masuruali wanawake wakitembea bila kuvaa kanga juu. Ni haiwezekani. Si hivyo.
Kuna mikoa ya namna hiyo, kama unaweza kwenda mikoa ya hivyo ipo. Lakini kitu cha kushangaza, roho ya ushoga nimeisikia kwa mtu ambaye alikuwa amenisimamia kama baba yetu wa ubatizo kwenye hizo dini zamani, kama baba. Nikasikia nilipokuwa nimetoka Morogoro miaka fulani, nimerudi nyumbani, nikafika baba yule ubatizo ambaye nampenda, ambaye alinisimamia mambo ya kiroho, nikabatizwa ule ubatizo wa maji hapa wa kichanga kipindi kile wa zamani wa dini zetu. Nikamkuta yule baba, wakaniambia amebadilika sasa hivi. Sasa hivi ameanza ushoga, akilewa pombe utaona amemkamata mwanaume anamvuta wanaenda. Nini? Pombe ni mbaya. Ushoga mwingi umeanzia kwenye pombe, ushoga mwingi umeanzia kwenye madawa ya kulevya, bange, tamaa ya fedha, kushawishiwa na fedha. Kijana, watoto wadogo anashawishiwa na fedha, pipi, vitu vidogo vidogo tu, anakubali, anaenda, anaharibikiwa. Usikubali kuruhusu vitu vya namna hiyo kwenye maisha yako. Ewe mtoto mwanafunzi ulioko hapa, usiruhusu kupokea vitu vya watu ovyo ovyo. Kuwa makini kupita kawaida. Uwe wa kike uwe wa kiume. Kataa lifti za ajabu ajabu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Kataa. Mashuleni zinaendelea tabia kama hizo. Unaweza ukamwona mtoto wako akasema ni salama huyu, hey. Hata nyie wapendwa, kemeeni nyumbani kwenu dhambi hizo. Fundisha watoto wenu majumbani kwenu. Fundisha watoto wenu, kemea, wafuatilie kama unavyofuatilia. Yaani unafuatilia sijui kitu gani, mshahara fulani ulifika mwisho unaenda kudai na unauhitaji sasa. Fuatilia watoto wako hivyo. Shetani yupo kazini, analiandama kanisa, anaandama watoto wa Mungu, anaandama watu wote walio katika mataifa ili wawashushe, alete uharibifu juu yao. Ombea sana watoto wako wanapotoka nyumbani kwenda shuleni. Ombea watoto wa jirani zako, ombea taifa, ombea viongozi wako, ombea kila aina, ndipo tunaweza kuepuka ghadhabu ya Mungu ya Sodoma na Gomora. Inayoendelea duniani ni Sodoma na Gomora. Hata siku zile hawakusema jamani tunaanzisha, lakini leo imetangazwa kabisa. Tena imetangazwa. Mpendwa, hivi unaisikia hii? Unaijua hii? Na wakuu wa dini duniani, wakubwa wanaoaminika duniani, wanasema haina shida. Yaani haina shida. Nikikuwekea maklipu hapa unaweza ukashangaa. Waziri wetu amelia machozi kwa hiki kitu kinachoendelea. Rais analia kwa ajili ya kitu kinachoendelea. Na vitu hivi vinakuja kwa sababu ya maendeleo digitali. Sio digitali tu, mafanikio. Watu wanaacha kuabudu Mungu, wanaabudu mafanikio yao. Ndio hicho kinachoendelea. Kama sio fedha, hilo isingeingia. Wapo watu wanafanya hivyo, wanaendelea kufanya hivyo. Utamwona mtu kaibuka leo kama mchicha, kumbe ana mambo yake, kashapewa donge nono. Hii nilianza kuisikia siku moja kwenye mkoa kwetu huko nyumbani, nikachukulia kama simple tu ya kawaida. Nikasikia watu wengi, unawaona matajiri, kuna mtu fulani hivi, yaani yeye ndio kazi yake hii. Nikawa nachukulia utani tu na sikuipa kipaumbele. Lakini leo hii ninaanza kusadiki ule usemi wanaposema, unaposikia yanasemwa yapo, kama yapo yanakuja, kumbe yalikuwepo. Nini? Uwezo wa fedha. Rizika na ulicho nacho. Biblia inasema rizika na ulicho. Tunaishi. Wewe ni tajiri mkubwa, unaishi kwa imani. Hauishi kwa kuangalia mambo ya mwili. Kama leo una imani katika Kristo, unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, unaishi, si ndio? Amen. Nataka usimame juu tukaombe rehema na toba kwa ajili ya uso wa dunia, maana wewe uko duniani, hauko mbinguni, uko duniani. Lakini kwa uhalisia wewe katika ulimwengu wa roho, mstari wa 6 wa Efeso sura ya 2 mstari wa 6, wewe sio wa ulimwengu huu, lakini kwa mazingira unalazimika kuwepo hapa na kuweza kuomba kwa ajili ya dunia yetu inaokaa. Amen. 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 Kubali kukemea roho chafu. Ukiona watoto wadogo wamekaa mitaani karibu na vijiwe vya bange, sigara, pombe, kemea. Fundisha watoto wako kuangalia picha nzuri. Tabia mbaya inachafua tabia njema. Amen. Huwezi ukasema leo unasikiliza Bongo Flava eti itakuongoza vizuri, itakubadilisha. Huwezi ukasema leo unaangalia tamthilia hii hapa, ukasema hii tamthilia ni nzuri itanifikisha sehemu, inaweza ikakupeleka pabaya. Haleluya. Haleluya. Mwenye sikio na asikie, na mataifa wanasikia. Na mataifa wanasikia. Hili ni tangazo la mataifa. Mungu hawezi kubadilika akaacha agano lake. Kwamba aliyosema amuumbe mwanamke na mwanaume, akasema Adam, akasema Hawa, aseme leo eti leo Asha kwa Asha, Jeni kwa Jeni. We, ngumu. Ngumu. Joni kwa Joni. No, ngumu. Hiyo ni laana na haiwezekani.
Eti mtoto wangu niliyemzaa miezi 9, alibeba tumboni miezi 9, eti nimemsomesha, nimepigika. Leo hii eti akalegea. Leo hawezi kushika kazi, peni tu tabu. Sodoma na Gomora, nafikiri kilichokuwa kinaendelea ni nini? Ina maana ule mji ulinuka, ulikuwa unanuka uovu, na uovu tu sio kunuka uovu, bali ulinuka na harufu mbaya, kwa sababu breki zilikuwa zimeharibika. Na hicho kitu hakikufurahisha Mungu, akasema hiki kizazi nakifutilia, na mwacha mtu mmoja tu mwenye haki. Mke wa Nuhu, mke wa Lutu, inaonekana naye alikuwa na tabia za kutaka kugeuka nyuma kwenda kwenye mambo hayo. Kaambiwa utakuwa nguzo ya chumvi, mpaka leo ni nguzo ya chumvi. Jirani yako akikushawishi kutenda dhambi usikubali. Kataa. Nataka nikwambie ewe taifa, jirani yako kama taifa akikushirikisha kutenda dhambi usikubali. Imeandikwa katika Mithali kwamba rafiki yako akikushawishi kutenda dhambi kataa. Ewe taifa la Tanzania, ninataka nikwambie, rafiki yako akikushawishi kutenda dhambi kataa. Na ewe kanisa la Tanzania, ukishawishiwa na rafiki yako kutenda dhambi kataa. Kataa, kataa. Maana baada ya hiyo kuna adhabu, na adhabu yake ni mbaya. Nataka twende mbele za Bwana tukamwambia Baba, tunasihi, tunaomba rehema. Imesema katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Imeandikwa na nitaisoma kama ilivyoandikwa, na tutaomba, na najua kabisa Mungu mwema atatusamehe kama dunia, atatuletea roho, moyo wa toba, moyo wa nyama, moyo wa jiwe ukiwa ndani yetu hatuwezi kuwa na moyo wa nyama. Unajua kilichokusudia ndani, kilichoondoa hofu ni watu kuwa na moyo wa jiwe. Ndio maana tunapaswa kuomba moyo wa nyama uumbike ndani ya watu kwenye mataifa haya wanaoendelea kutuletea hivi vitu vya ajabu. Mstari wa 14 katika Mambo ya Nyakati kitabu cha Sulemani inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nami nitawasamehe dhambi yao na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa mstari wa 15 unasema, sasa macho yangu yatafumbuka na kusikia na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Nataka tuombe maombi kwa ajili ya dhambi hii ambayo mataifa, nasema mataifa, kuna mataifa yameinuka, sio taifa, mataifa yameinuka, yanasema tumeshindikizwa na nataka kutuingizia roho hii. Sisi nataka tuseme katika uso wa dunia ni dhambi tumeifanya, na sisi tumeshindwa kujua mamlaka yetu, tumegeuza utukufu wa Mungu, tunataka kufata mambo ya kipepo na kubadilisha sura ya Mungu kuwa ya mnyama. Ukisoma sura waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee na dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Hivyo tu, chukua hatua hii kwa neno lako, utamke mbele za Bwana. Simama pale ulipo, iwe mtoto, iwe kijana, iwe binti wa kike na wa kiume, simama juu. Najua unaweza kusema neno kwa ajili ya taifa na mataifa. Mwambie Baba, tunakusihi kwa habari ya rehema, sasa neno lako. Umesema wewe ni mwaminifu, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusafisha na kutuondolea na uzalimu wote. Matendo ya uzalimu, e Bwana, tuondolee kwenye maisha yetu, tuondolee dhambi hii Bwana, tunaikataa katika uso wa dunia, tunaikataa dhambi hii Bwana, tunatubu leo watoto wako. Tazama tumeenda kinyume, tumelazimisha mbingu zikatie saini kwamba iko haki ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, na hii tumehalifu amri zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninasimama kama taifa, nasimama kama kanisa, kama kanisa la dunia, tunasimama kama dunia. Baba, watoto wako tunaomba rehema na toba. Baba, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba. Tumefanya maasi, tumefanya uovu mwingi, tumefanya dhambi nyingi. Tazama Bwana, tumegeuka kama kwa kizazi cha Sodoma na Gomora. Tumegeuka e Bwana, tumegeuza utukufu wako kuufananisha na utukufu wa ndege, na wewe huwezi kustahimili kwa utukufu wako kwa kama wanyama, na sura ya wanyama na sura ya ndege na ya binadamu halina uharibifu, na kuifananisha na kuabudu kiumbe kingine na wala sio Mungu muumbaji. Baba, tazama tumegeuka, kwa kuwa wewe Mungu ni roho, Mungu ni roho na kweli. Tazama tumegeuka, tunaomba rehema, tunaomba toba. Kanisa lako e Bwana, tumefanya dhambi ya ushoga na usagaji, wanawake kwa wanawake wanaoana, wanaume kwa wanaume wanaoana, wamevunja agano lako ya kwamba umesema, oh, mwanaume atamwacha baba Yake na mama yake, tena kuambatana na mke wake, nao watakuwa wawili, bali watakuwa mmoja. Oh, ya masaida rimama yanda ribobosiki yantarabosa. Baba tusamehe, tumetenda dhambi, tazama tunageuka. Neno lako linasema ikiwa watu wangu waletwa kwa jina langu watageuka na kuziacha njia zao mbaya na kuomba. Baba umesema utaisamehe nchi yao na kuiponya nchi yao na kusamehe dhambi zao. Baba wa mbinguni umesema macho yako yatafumbuka na masikio yako yatasikia mahali pale waombapo, macho yako yataangalia. Tuangalie Bwana, tuko kwenye uso wa dunia, hatuna pa kukimbilia. Tumetenda maovu mengi, tumetenda dhambi yanakuwa mbele yetu, maovu yetu na dhambi zetu zimefika paka kwako. Baba tusamee. Tazama tutaenda kupigwa kama tulivyopigwa na janga la korona. Baba tuepushie, tuepushie mabaya, tuepushie balaa, tuepushie balaa. Yesu tuepushie balaa. Baba tuepushie balaa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya rehema, damu ya haki. Tusamee Bwana, sisi na watoto zetu tumetenda dhambi, watoto wa kike hata wa kiume tumetenda dhambi. Tunakuja mbele zako, tumeacha matumizi ya mke, tumeacha matumizi ya asili. Hata wanawake wameacha matumizi ya asili ya mwanamke, wameenda kuwakiana tamaa, wanawake kwa wanawake. Hata wanaume wamegeuka sasa, wameacha matumizi ya mke, wamewakiana tamaa, wamegeukiana wenyewe kwa wenyewe, hata kuvunjiana miili yao heshima. Neno lako linasema katika Warumi ile 21, ile 22 na 23, tumeacha Bwana matumizi ya mke, wameacha matumizi ya asili, wamegeuka kinyume. Bwana tumetenda dhambi. E Mungu mtakatifu, tunaomba uturehemu, turehemu e Bwana, rehemu taifa letu, rehemu Bwana, rehemu uzazi wetu, rehemu vizazi vyetu, rehemu vizazi vyetu kwenye uso wa dunia. Turehemu e Bwana, tusamee Bwana, usitupatilize maovu, usitupatilize mapigo, usitupatilize Bwana, usitupige Bwana kama walivyopiga baba zetu walipofanya maovu, kama walivyopiga Sodoma na Gomora. Baba tuepushe Bwana, na hakika Bwana walisema hivi hivi kama sisi tunavyosema leo kwamba ni haki ya binadamu, lakini kumbe tumehalifu amri zako. E Mungu mtakatifu, tumehalifu amri zako Baba, tumehalifu amri zako. Tunageuka leo, tunatubu leo, watoto wako tunatubia dhambi zetu tulizozitenda kwa kuandika mikataba ya kwamba kupitisha haki za jinsia moja. Rima yandarabosa rababosa ndaribabosa orikayatayabosa. Tusamee Baba, tusamee Mungu wetu, tusamee Baba yetu, wewe ambaye Bwana ulianzisha uzao, ulianzisha uzao katika jamii ya wanadamu. Tazama tumegeuka kwa ajili ya maarifa, kwa ajili ya uchumi wetu. Maarifa yalipoongezeka tumegeuza utukufu wako, tumeharifu amri zako, tumeharifu amri zako. Baba turehemu leo, kanisa lia mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana, kwa kuwa tumeharifu amri za Bwana, tumeharifu amri za Bwana. Mlilie Bwana, mwambie tunaomba Bwana, tuondolee moyo wa jiwe, tuondolee moyo wa jiwe, moyo uliokosa toba ndani ya taifa, ndani ya mataifa, ndani ya uso wa dunia. Tuondolee moyo wa jiwe Baba, tumbie moyo wa nyama. Tunaomba Bwana moyo wa nyama, moyo wa toba, moyo wa toba. Omba pale ulipo, omba mama, omba, omboleza mbele za Bwana kwa dakika hizi, omboleza, omboleza mbele za Bwana, maana imeandikwa tuwapate wapi wa mama ombolezaji watakaoomboleza mpaka kope zetu zikatiririsha maji. Ori mashandarabosa ira baba baba rima mama mama ori baba baba baba, turehemu Bwana, tumekutenda dhambi e Baba wa mbinguni. Tumegeuza ukweli wako na kufanya kwa uongo. Tumegeuza ukweli wako Mungu uliyetuumba wewe mwenyewe kwa sura na kwa mfano wako. Tumegeuza utukufu wako, tumegeuza utukufu wako na kufananisha na kuwa na sura ya mwanadamu mwenye uharibifu na sura ya ndege yenye uharibifu na sura ya mnyama mwenye uharibifu. E Baba wa rehema, turehemu leo, watoto wako tunakwenda wapi? E Yesu.
Baba, maandiko yako
Oh Yesu.
maandiko yako
E Baba ture neno lako nasema, oh, neno lako nasema tumetenda maovu.
maandiko yako itakuwa maandiko yako itakuwa Galilea.
Baba, unayegairi mabaya, unayegairi ubaya juu yetu Baba, gairi mabaya, usitupige Bwana, tuondolee mapigo juu yetu, tuondolee mapigo ya Bwana tunapogairi kama dunia, kama mataifa, tunapogairi mabaya na kukigeukia Bwana, tuangalie Baba, usitufiche Bwana, tusamee makosa yetu na dhambi zetu tulizoziendea kwa kufuata taratibu za ulimwengu Bwana. Rima ya ndarabosa rika ya baba Rimama marendererebosa ririribobobobo rikararababababa. Baba, uliangalia machozi ya wana wa Israeli kule Farao, e Bwana, kule Misri, e Bwana, uliangalia machozi ya Lutu, uliangalia machozi ya Ibrahimu aliposema Wagibeoni ni wenye haki. Baba, rima ya ndarabosa, tunakosea Baba yetu, tunakosea Baba yetu, tunakosea Baba yetu. Baba, tunakosea Baba wa mbinguni, tunakosea, tunasihi rehema zako e Bwana. Sisi kama taifa, sisi kama watoto wako katika uso wa dunia, tunaomba Baba usitupatilize maovu, maovu e Bwana, tunakosea Bwana. Tunaomba rehema zako, utuangalie kwa pendo e Bwana. Tunarejea Mungu wetu, tunarejea e Bwana, rehemu uzao wetu, kizazi chetu e Bwana kisiangamie. Baba, turehemu leo, rima ya ndarabosa, msaidie na rais wetu e Bwana, mpe nguvu rohoni, wape na watenda kazi pamoja naye, wape nguvu rohoni, wape nguvu walimu mashuleni, wape nguvu wachungaji, mitume na manabii, wape nguvu mapolisi na majeshi rima yanda oriba saka ya bosa, vyombo vya usalama wa taifa, wape nguvu e Bwana, rima yanda rabosa ribobobobobo, kulinda kizazi, kulinda taifa, wape madaktari na manesi orima shanda rabobo, kutunza taifa letu riboboseke yantaribosa ya baba ribaba yandererebosa raka yaboseke yantarabo ririribobo, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, oh Yesu, oh Yesu, ulioiangamiza Sodoma na Gomora, Baba usituangamize leo. Tunatubu dhambi zetu, tumetenda dhambi Bwana, tumeacha matumizi yaliyo kawaida ya asili, tumegeuka Bwana, tuanze kuvunjiana heshima Baba, tumegeuka, tunatubu leo ya kwamba tumekutenda dhambi Mungu mtakatifu, oh, tumetenda dhambi Baba wa huruma, Baba wa rehema, tusamehe leo, maana umesema e Bwana, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuacha njia zao mbaya na kuomba na kutafuta uso wako Baba, umesema utagairi mabaya, utatusamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yetu. Baba, ponya uso wa dunia, ponya taifa letu, ponya e Bwana, tuponye Mungu wetu, tuponye Baba wa mbinguni. Achilia macho yako yaone nyumba zetu, yaone mahali petu, yaone mataifa yetu Baba. Ribasia ribosa ya mande, ulituponya kipindi cha korona Baba, tuponye na kwenye janga hili, tusifikwe na mabaya. Mungu wetu na Baba yetu, unaegairi mabaya, unaegairi watoto wako wanapoomba, unagairi mabaya. Baba, tuondolee mabaya, tuondolee mapigo juu yetu Baba. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Unasema e Bwana, unagairi mabaya wakati tunapokuita Mungu, unagairi mabaya. Baba mwema, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, nawe Bwana umeturehemu katika uso wa dunia watoto wako, maana ndimo tunamokaa, hatuna pa kukimbilia. Wewe ndio Mungu ambaye wote wenye mwili hakuna awezaye kujificha. Baba, uliyetuponya na korona, hata leo Bwana tunakushukuru kwa kuwa utatuponya na janga hili ambalo tumelianzisha wenyewe. Nasi Bwana tumetambua tumetenda dhambi, na hiyo dhambi inaleta adhabu juu yetu. Baba, umetuondolea adhabu, umetuondolea mapigo. Baba, tunakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika msalabani, damu iliyomwagika Kalvari. Baba mwema, tusaidie, tuondolee maovu, tuondolee hao majenti na mawakala wanaosimama kuwakilisha roho hii ili kuleta mapigo kwa vizazi vyetu. Baba, tuepushe nayo mapigo, tuepushe nao maadui, tuepushe na hila zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakubariki Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen. Asante Yesu.